Leo tuna limao, tuna vitunguu na tuna asali mbichi. Katakata limao zako, lakini hakikisha wakati unakata limao usitoe maganda. Maganda yana virutubisho ambavyo vinaweza vikakusaidia kusolve au kurekebisha tatizo lako. Pia utakuja utakata vitunguu. Njia hii kama unavyoiona kwenye screen hapo ni njia ambayo ni nzuri kwa kuongeza nguvu za kiume, maana sasa hivi mtu unaweza ukawa upo kwenye tendo la ndoa unaweka au unamwaga bao moja alafu unakuwa umechoka, huwezi kurudia tena. Hii ni njia ambayo itakuweka kuwa strong. Pia itaongeza sperm quality. Nikisema sperm quality ni ule uimara wa zile mbegu za kiume, na itakuongezea pia ongezeko kubwa la uzalishaji wa mbegu za kiume ambazo ziko imara na zinazoweza kuzalisha. Okay. Fanya njia hii kwa wiki moja, lakini kwa siku unaweza ukafanya mara mbili, asubuhi na jioni, na unaweza ukafanya kwa wiki au kwa mwezi. Matokeo utakuja kuyapata vizuri, lakini matokeo mazuri yanaanza kuonekana ndani ya wiki moja. Okay. Utaweka ule mchanganyiko kwenye blender kama hivyo ulivyoona. Mchanganyiko wako utasaga namna hiyo, and then utachukua chujio, utauchuja huu mchanganyiko vizuri kutumia chujio. Then utaona ni juisi nzuri ambayo unaweza ukaitumia tu vizuri. Pia hatua ya mwisho tutakuja kuichukua asali, tutaweka vijiko vitatu vya chai kwenye glass ya maji na kisha tutaweka ile juisi yetu humo, and then tutaichanganya na mchanganyiko wetu utakuwa mzuri kabisa. Tayari juisi ipo kwa kunywa. Asante kwa kutizama video hii. Usisahau kusubscribe.